Ndo wasanii masikini zaidi Tanzania, na msanii wa kwanza ni Sajna. Sajna kama mnamkumbuka, aliimba kibao kinakwenda kwa jina la Hodi Hodi Mganga. Ngoma hii ilitamba sana, lakini baada ya pale Sajna alipotea kwenye game na mpaka this time ana maisha fulani magumu sana. Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, biashara zake haziendi freshi. Kiufupi kafulia sana Sajna. Na msanii wa pili ni Mira. Dogo Mira, kama unakumbuka ngoma inakwenda kwa jina la Baby, ilitamba sana kitaa, alikuwa maarufu sana, lakini this time around hana kabisa hela, kapigika kinoma noma, yani hata gari lenyewe la kutembelea hana. Hata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook account hana, yani kiufupi hata hela ya kununulia simu changamoto. Mira kapigika kinoma noma. Na msanii wa tatu ni Afande Sele. Afande Sele ni msanii wa zamani, alikuwa anapiga ngoma kali kama za Darubini, kama unakumbuka enzi zile pale, alitamba sana, alikuwa ni msanii namba moja Bongo, lakini this time around naye pia hana hela, yani kapigika kinoma noma, na mpaka this time around hata kwenye game, kwenye mitandao watu hawamfuatilii, na hata ngoma ana muda mrefu sana hajaimba msanii kwa sababu ya kukosa hela ya kurekodia. Na msanii nambari 4 ni PNC. PNC wengi tunampata kwenye kibao kile cha Mbona. Alikuwa ni msanii aliyefanya poa sana kipindi kile, lakini this time around PNC hana hela, kapigika, hana hata nyumba ya kusema anaishi, anaishi tu kwenye nyumba za kupanga, gari yenyewe hana. Yani kiufupi maisha yake yamemwendea ndivyo sivyo, kama ambapo alivyotoa ngoma yake na kwenda jina imebuma, basi maisha yake yamebuma kweli. Na msanii na watano ni msanii Mr Nice. Mr Nice alitamba sana kipindi chake na alikuwa ndio msanii nambari 1 Bongo, lakini this time afulia vibaya sana, yani anagongea gongea tu maisha, maisha yanaunganisha unganisha. Kiufupi maisha yameshampiga mpaka sio poa, ni maskini wa kutupa, na hata kwenye ramani za muziki this time Mr Nice hayupo kabisa. Na msanii wa sita ni msanii Vumi, aliimba kibao chake kinakwenda la Tatizo Umaskini. Alitamba sana kipindi chake, lakini this time around Vumi hana hata nyumba ya kusema hii hapa ya kwake amejenga, wala gari hili hapa kwamba anaishi ndo gari yake ya kutembelea. No, ana maisha fulani magumu sana, yani kama vile hajai kuwa msanii, the way ambavyo maisha yamempiga dada Vumi. Na msanii wa saba ni msanii Feruzi. Feruzi alitamba sana kipindi cha Goma la Starehe, akapewa gari na marehemu Rais Mkapa, lakini this time around Feruzi huwezi amini anauza samaki, kapigika kinoma noma, yani hata kusema ile pozi la kisanii mapamba ni kama zamani hamna, anavaa pamba za kimaskini maskini. Na kwenye game this time wala asumbui kabisa Feruzi. Na msanii wa nane ni Mchizi Moxie. Mchizi Moxie huwezi ukaamini this time around kapigika kinoma noma, anapiga debe stendi. Hii ni sio poa kabisa. Maisha yamemwendea vibaya, hakuna mtu anayemfuatilia saizi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, hata kwenye redio haitwi kabisa Mchizi Moxie. Kiufupi hata hela ya kurekodia ngoma hana Mchizi Moxie. Na msanii namba 9 ni Dudu Baya, Konki Master. Alitamba sana kipindi kile na ngoma lake la Nampenda Mpenzi, lakini this time around Dudu Baya huwezi ukaamini kapotea kabisa. Hana hela, hana nyumba. Yani kiufupi hata uwezo wa kumiliki simu kali awe anaposti, asiwe awe active katika mitandao ya kijamii kama Instagram, nayo pia hela ya simu kubwa hana. So kapigika kinoma Dudu Baya. Na msanii wa 10 maskini of course ni Soggy Doggy. Soggy Doggy alitamba sana, alikuwa ni msanii wa hip hop ambaye watu wengi sana walitokea kumuelewa long time, lakini this time ana maisha magumu, anaunganisha maisha, kiufupi hana maisha mazuri. Na kiufupi kitu ambacho alikosa Soggy Doggy ni kuto kuinvest, kuto kuwekeza kitu nje ya usanii ambacho ndo kinamfanya awe na maisha magumu magumu kweli kweli.